Now, three suspects accused of cattle theft were killed on Thursday night after an angry mob stormed the Ndunyu Njeru police station cells in Nyandarua County and set them ablaze. The mob was demanding the release of the suspects, intending to mete out their own form of justice. Tensions escalated when police officers barred the crowd from accessing the suspects, resulting in the mob overpowering the officers and overrunning the station. Margaret Kimathi has that story.
The aftermath of the inferno at Ndunyu Njeru police station, which houses several administration offices, reveals extensive destruction following Thursday's night's attack. A National Police Service vehicle, a Toyota Land Cruiser assigned to the North Kinangop Sub-County Police Commander, and another vehicle belonging to a suspect were completely gutted, reduced to shells.
Hatutaki hasara kama hii tena, hatutaki mauaji.
The incident was sparked by angry residents protesting outside the station over a recent surge in cattle thefts in the area.
Sasa watu walijua kuna watu wameshikwa hapa na watu wengi wameibiwa ng'ombe, walikuja hapa kwa fujo na walikuwa wanataka kuona hao wezi wa ng'ombe juu walishindagwa ni kina nani wanaiba hizo ng'ombe. Sasa wakati walifika, OCS alikataa watu waone hao watu, na watu wakakaa hapa mpaka usiku. Sasa ile watu walikuwa wanataka wezi kutolewa, ndio watu waliweza kupiga nduru na askari wakaanza kufyatua marisasi. Wakati walifyatua marisasi, ndio sasa mmoja wao huko wa bodaboda alipigwa risasi.
Inside the cell, there were four suspects, three of whom were burnt to death. One suspect, Joseph Mukono, was rescued alive and rushed to Nyayo Hospital at Engineer. The residents have expressed disappointment with the recent shoot-to-kill directive by Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen to police officers against individuals attempting to storm police stations or threaten police officers.
Sasa tunataka kukuambia wewe Kipchumba Murkomen, hata kama uliaddress, ujue uliaddress OCS wa huku kwetu North Kinangop na ametimiza venye ulisema, na sisi kama raia hatukomi.
Kwa hivyo serikali na security ni kitu ya maana kwa mwananchi. Kwa hivyo ni vizuri aweze ku withdraw hayo mambo ambayo aliongea kwa sababu iko.
Facilities burnt in the station building included a police cell, office of the area chief, OCS office, and the crime office, among others.
Tafadhali tujenge uhusiano wetu, na kama kuna maswali ama kama kuna kitu ambaye unaona ambaye si nzuri, tunakaa chini na tuseme hapa kuna shida, si ndio? Hapa kuna shida, tunaweza jisaidia namna gani?
During the chaos, one person was shot and sustained severe injuries. He's currently recuperating at North Kinangop Hospital. Margaret Kimathi, NTV.